Mtazame Yesu.
Mtazame Yesu hana hatia, uhai wake akatoa. Dhambi zangu nazo laana alichukua kanisafi. Amenificha, amenisafi, maisha kamili nimepata. Yote ya kale yamepita, amenificha kanisafi. Kwa sababu ya dhambi zangu aliumia msalabani. Sheria yani hukumu, Yesu nivike haki yako. Amenificha, amenisafi, maisha kamili nimepata. Yote ya kale yamepita, amenificha kanisafi. Ninakubali vazi lako, haki yako unayonipa. Ninakubali kuvua yangu, nafurahia kuishi nawe. Amenificha, amenisafi, maisha kamili nimepata. Yote ya kale yamepita, amenificha kanisafi. Upatanisho nimeupata kwa kufa kwake msalabani. Nimetakaswa kwa neno lake, tabadilishwa arudipo. Amenificha, amenisafi, maisha kamili nimepata. Yote ya kale yamepita, amenificha kanisafi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba Mtakatifu, tunasema asante kwa asubuhi njema ya leo, asubuhi ambayo wana na binti zako umetupatia nafasi ya kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kukuabudu. Ni fursa ya pekee ya upendeleo ambayo haitajirudia kwa siku nyingine. Tunaamini umetupenda kiasi cha kumtoa mwanao wa pekee kufa kwa ajili ya maisha yetu, na sasa tunahitaji kuisikia sauti yako.
ukazungumze nasi, ukatuvike haki ya mwanao mpendwa Yesu Kristo, kama ambavyo tumetoka kuimba, na kwa kadiri Roho wako mwema atakavyoendelea kutuongoza, wimbo huu ukaendelee kututafakarisha na kuona vile ambavyo tunapaswa kuwa kabla ya kuingia katika Kanaani ya mbinguni. Tusamehe pale ambapo tumekuwakilisha vibaya katika ulimwengu huu, ukiwa umetuweka kama mabalozi wako. Tusaidie katika siku ya leo, ukatuponye majeraha yetu. Hilo ombi letu ni kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amen. Bwana ni mwema.
Na neno lake ni jema.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai wapi? Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alifanya nini? Alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Unajua, huo wimbo ukiutafakari unapata masomo mengi sana ambayo naweza kusema kwamba kama kila Mkristo, kila ambaye anadai kuwa Mkristo, tungeishi kulingana na wimbo huu, huenda tungekuwa tumeshahamishwa tayari kupelekwa wapi? Mbinguni. Kitabu cha Isaya sura ya 58. Kitabu kile cha Isaya sura ya 58, tunaenda kuanza tafakari yetu katika mahali hapo, na somo ambalo tutaenda kujifunza, ugonjwa mkuu kwa Wasabato na Wanamatengenezo. Ugonjwa mkubwa wa Wasabato na Wanamatengenezo. Isaya 58 na fungu lile la pili. Neno la Bwana linasema, walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Ukisoma unaona sifa nzuri kabisa ambazo zinaelezwa kwa wana wa Israeli, lakini tunajua Biblia imeandikwa kwa ajili ya wanadamu wote katika vizazi vyote. Kwa hiyo Mungu anazungumza na watu wake kwa kuambia kwamba unafanyaje? Walakini wanitafuta kwa wiki mara moja,
Kila siku.
Wanitafuta kila, alafu anasema unachukia njia zangu,
Hupenda kujua njia zangu.
Hupenda kujua. Anaendelea kwa kusema kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Hapa tunaweza tukazungumza wale watu ambao ni wanaodai kumcha nani? Kumcha Mungu. Ndio Mungu anazungumza nao hapa. Fungu la tatu anasema, usema mbona tumefunga lakini uoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini uangalii? Fahamuni basi. No, fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Sasa sifa zote nzuri zimetajwa hapo. Wanapenda kumtafuta Mungu kila siku, wanapenda kujua njia za Mungu, wanapenda kufuata haki, wanapenda kumkaribia Mungu. Alafu katika muonekano huo, katika sifa hizo, wanamwendea Mungu na kusema mbona tumefunga lakini uoni? Jamani, si hizo sifa zote ni nzuri? Kuna wizi umetajwa hapo, kuna uzinzi umetajwa hapo, kuna uasherati umetajwa hapo, kuna ibada ya sanamu imetajwa hapo. Sifa zote zimetajwa ni namna gani? Nzuri, lakini wanafunga na Mungu haoni. Tusome fungu la 4. Anasema, tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu, hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Sasa Mungu anawaambia ninyi mnafunga ili kushindana na kugombana. Hamfungi ili kuisikizisha sauti ya nani? Ili kuisikizisha sauti yenu juu. Unajua tukisoma kwenye kitabu cha Njia Salama kwenye sura ile ya 11, Njia Salama sura ya 11 inasema maombi hayamshushi Mungu wapi? Chini, ila yanampandisha mwanadamu juu, kumkaribia nani? Kumkaribia Mungu. Lakini maombi haya ambayo Mungu anazungumza nao watu ambao wanalalamika, wanafunga waoni, na ni wale wanaodai kuwa wanamcha nani? Wanamcha Mungu, wanahitaji kuomba kumshusha Mungu wapi? Kumshusha chini. Hiyo tunaita vice versa. Tuendelee kusoma fungu la 6. Anasema, je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu. Hiyo ya kwanza, pigie mstari. Kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Sasa Mungu anawauliza, saumu ambayo mimi nimeichagua sio hii, kuzilegeza kamba za nini? Za uovu. Kumbe kwa sababu gani maombi yanapaswa kutupandisha sisi kumwelekea Mungu na sio kuomba kumshusha Mungu ashuke chini? Kwa sababu Mungu si kwamba hayupo, ni sisi ndio tunaomhitaji na yeye anahitaji sisi tumkaribie yeye kwa ukaribu zaidi. Na kwenye kitabu cha Maombi sura ya kwanza aya ya kwanza anasema linked with God with prayer, tunaunganishwa pamoja na Mungu kupitia nini? Kupitia maombi. Anasema maombi ya Mungu ameweka maombi kama mnyororo wa kutuunganisha na Mungu, lakini si kusema kwamba maombi haya ndiyo ambayo yanamfanya Mungu ashuke, kwa sababu alishatuambia kabla mjaomba nimesikia. Lakini Isaya anatuandikia kwa wale wote tunaodai kumcha Mungu, tunaodai kupenda sheria za Mungu, tunaopenda kuzijua njia za Mungu na kumkaribia yeye na kumwendea Mungu kudai ahadi zake kwa kuwa na sifa hizo. Na ndio changamoto kubwa ambayo tunayo Waadventista wa Sabato kwa makundi yote yaliyotawanyika ulimwenguni, Wanamatengenezo wa aina zote. Kuna ugonjwa mkubwa ambao kama tusipotibiwa wote kwa pamoja hatutaokolewa. Sasa leo tutaenda kuangalia, na nashangaa kwa nini tumeimba huo wimbo ambao karibia wimbo mzima umetaja tiba zote. Tutaenda kuona, tutaenda kusoma Isaya sura ya kwanza. Leo tutaisoma kwa namna tofauti kabisa, ambapo tulijifunza siku ile tulipokuwa tunajifunza habari ya matengenezo ya afya. Turudi katika kitabu tena cha Isaya sura ya kwanza. Isaya sura ya kwanza na mstari wake wa 5. Isaya sura ya kwanza na mstari wa 5. Ninasoma, anasema, mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Hawa naambiwa watu gani? Israeli. Kichwa chote ni sasa. Sikiliza, unajua ukiondoa kichwa hamna kitu kingine kwa mwanadamu. Ukiondoa tu kichwa hamna kitu kingine kwa nani? Kwa mwanadamu. Wagalatia 2:20 ambayo nimeitaja fungu la kwanza, tutatembea nayo vizuri. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Fungu la 6 anatuambia hivi, tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake. Ndio maana Paulo anasema wala si mimi tena, bali Kristo yu hai. Wapi? Lakini tutaenda kuona sisi tunataka kuwa hai sisi. Ndio maana mambo mengi tunashindwa kuyafanya kuhusiana na matengenezo. Mambo mengi tunashindwa kuyafanya kuhusiana na kufanya matengenezo kwa sababu tunadai ule uhai uwe wa kwetu. Ila kama tungekubali kuimba kama Paulo, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, mengi tungeyafanya kwa ujasiri na kwa ushindi, kwa sababu hatuna kichwa tu ni kigonjwa, na tunajua kichwani ndiko kunatoka mawazo. Kwa hiyo kwanza tunatakiwa kutibiwa nini? Yaani kwa namna hiyo wanadamu ni wagonjwa wote wa vichwa, wote tunaumwa vichwa. Kwa hiyo tunahitaji kutibiwa nini? Vichwa. Na tiba ambayo inaweza kutibu ugonjwa huu wa kichwa ambao unasumbuliwa na mwanadamu hautoki kwa mwanadamu mwenyewe, ila ni kwa nani? Kwa Kristo. Tunamalizia fungu la 6, anasema bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Hiyo inaelezwa hali ya mwanadamu ilivyo na hali ya kila ambaye anadai kuwa anamwamini Mungu katika wakati huu ilivyo. Hakuna uzima ndani yake. Sasa hili ni lazima ukubali, na utaona ni kwa sababu gani tunakuwa sio rahisi kukubali. Kama tulivyoimba, umenivika nini? Vazi lako, haki yako, kwenye vielelezo vya mafundisho ya Kristo sura ya 24, Christ is Object Lesson, sura ya 24 ambayo inasema without a wedding garment. Anasema hivi, kuzungumza kama Kristo alivyozungumza, kutenda kama Kristo alivyotenda, na kuwaza kama Kristo alivyowaza, hivyo ndivyo humaanisha kuvikwa haki na vazi la nani? La Yesu. Sasa ili kufikia hali hiyo tutahitajika kufanya kitu gani? Na tusipofikia hali hiyo, mimi naambia tutakuwa tunacheza tu hapa, hamna atakayeokolewa. Tumaini la vizazi vyote, Tumaini la vizazi vyote, ukurasa ule wa 147. Kiko wapi mzee wangu kitabu chako? Tamani wote tukiwa tunasoma Tumaini la vizazi vyote, ukurasa ule wa 147. Tufike hapo 147, tuangalie ugonjwa wetu ambao unatusumbua, na leo kwa neema ya Bwana atatupatia tiba. Tumaini la vizazi vyote 147, aya za Kiswahili, The Desire of Ages, kwa wale ambao wanatufuatilia, The Desire of Ages page 208 ni sura ya 21, lakini kwa nakala za hivi ambazo tunazitumia ni ukurasa wa 147 aya ya 3. Anasema hivi, maneno ya Kristo yanafundisha kwamba tunapaswa tujione kuwa tumefungamanishwa na Baba yetu wa mbinguni kwa namna isiyotenganishika. Kwani nani ana kitabu? Nataka nione hivyo vitabu ambaye akitumii tunanyang'anya hapa hapa, si ndio? Sisi hatuhitaji mambo mengi. Maneno ya Kristo yanafundisha kwamba tunapaswa tujione kuwa tumefungamanishwa na Baba yetu wa mbinguni kwa namna isiyotenganishika. Katika cheo chochote, utegemezi wetu uko kwa Mungu ambaye ameshikilia hatima zetu zote mikononi mwake. Ametuchagua katika kazi zetu, ametujalia uwezo na nyenzo za kufanyia kazi. Kwa kadri tunavyosalimisha nia zetu kwa Mungu, kwa kadri tunavyosalimisha nini? Nia zetu au mipango yetu, kile ambacho tunakipanga na kuwaza, kwa kadri ambavyo tutakisalimisha kwa Mungu, anasema na kuzitumainia nguvu zake na hekima, tutaongozwa katika njia zilizo salama ili kutekeleza sehemu yetu tuliyopangiwa katika ule mpango wake mkuu. Kwa hiyo, kwa maana nyingine, hatuwezi kutekeleza mpango wetu ambao tumepangiwa pasipo kitu cha kwanza tufanyeje? Kusalimisha nia zetu kwa nani? Kwa Mungu. Lakini kitu cha pili tufanyeje? Kuzitumainia nguvu zake na hekima yake. Mithali 3:5-6 inasemaje? Mtumainie Mungu katika
Kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako.
na kwa nini? Wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Katika njia zako zote
Mkiri naye atafanyaje? Amina. Mithali 3:5-6 anasema ili kutekeleza sehemu yetu tuliyopangiwa katika ule mpango mkuu.
Ni lazima tusalimishe nia zetu kwa Mungu. Ni lazima tuzitumainie nguvu zake na hekima yake. Pasipo kufanya hivyo, hatutaweza kufanya hata sehemu yetu. Lakini yeye anayetegemea hekima na nguvu zake mwenyewe yuko anajitenga mbali kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama tutatumainia akili zetu wenyewe, tutajitenga mbali kutoka kwa Mungu. Baadaye ya kufanya kazi katika umoja na Kristo, anatimiza kusudi la adui wa Mungu na wanadamu. Kumbe sio zaidi ya kujitenga kwa Mungu, tunakuwa ni adui tena wa nani? Wa Mungu na mwanadamu, ambaye ni nani? Ni Shetani. Kujisalimisha kunakohitajika. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 316. 316, Tumaini la Vizazi Vyote. 316, Tumaini la Vizazi Vyote. Tufike hapo ukurasa ule wa 316 aya ya kwanza. Kwa wewe ambaye unatufuatilia ni sura ile ya 45 kuonyesha kivuli cha msalaba. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyotuambia kuhusiana na namna gani na kiwango gani cha kujisalimisha ambacho tunahitajika kufanya. Hakuna kujisalimisha kikamilifu kwingine ambako maneno ya Mwokozi yanaweza kuwa yalionyesha, lakini aliyakubali haya yote kwa ajili yao. Yesu hakupaona mbinguni kama mahali pazuri kwake wakati ambapo tulikuwa tumepotea. Yaani kwa lugha nyingine Yesu aliona hata asikae wapi? Mbinguni, ili kuja kumuokoa mwanadamu aliyepotea. Yaani hakuona mbinguni ni mahali ambako kwake pamefaa. Anasema hivi, aliacha nyumba ya mbingu na kuchukua maisha ya kukejeliwa na kutukanwa na kifo cha aibu. Yeye aliyekuwa tajiri katika hazina ya mbinguni ya thamani kubwa isiyohesabika akawa maskini, ili kwamba kupitia umaskini wake tuwe watu gani? Tuwe matajiri. Sasa kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 10 mstari ule wa 34, 33 mpaka 34 tunaoneshwa wale watu ambao Mtume Paulo alikuwa akiwatia moyo waliovumilia mashutumu na dhiki na matukano, na akasema hata wakakubali kunyang'anywa kwa furaha nini mali zao. Sema kwa sababu walijua nafsini mwao kuna mali idumuyo. Anasema ndiyo maana anatuambia Yesu alikubali kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Matajiri wa namna gani? Sio nyumba, sio magari, matajiri wa imani. Yatupasa tufuate katika njia aliyopita. Upendo kwa watu ambao Kristo alikufa kwa ajili yao humaanisha kuisulubisha nafsi. Yeye aliye mwana wa Mungu anapaswa ajione kama kiungo katika mnyororo ulioshushwa ili kuokoa ulimwengu mmoja mmoja na Kristo katika mpango wake wa rehema, akienda pamoja na Kristo kuwatafuta na kuwaokoa waliopotea, kwa sababu anakuwa na nia ya nani? Nia ya Kristo, ambaye hakuona mbinguni ni sehemu nzuri ya kuishi, wakati mwanadamu aliyepotea bado yuko wapi? Yupo gizani. Sasa sikiliza haya maneno anayofuata kwa makini kabisa. Anasema Mkristo anatambua daima kwamba amejitoa wakfu kwa Mungu na ya kwamba kwa tabia yake anatakiwa amfunue Kristo kwa ulimwengu. Kile kitabu cha Njia ya Salama sijui nimekiweka wapi. Njia ya Salama sura ya 13 inasema Kristo amewaweka wafuasi wake ulimwenguni. Steps to Christ sura ya 13 amewaweka wafuasi wake ulimwenguni ili waiwakilishe nini? Tabia yake. Sasa anasema Mkristo anatambua daima kwamba amejitoa wakfu kwa nani? Kwa Mungu, na ya kwamba kwa tabia yake anatakiwa amfunue Kristo kwa ulimwengu. Kwenye kitabu cha Ministry of Healing ni sura ya kwanza Kuna mahali sentensi imesema hivi, watu waliokaa pamoja na Kristo. Siku moja nilizungumza hapa. Walijihisi kwamba wako wapi? Walijihisi wako wapi? Mbinguni. Sasa swali linakuja kwetu. Je, watu leo wakikaa na sisi wanahisi wako wapi? Eti wanahisi wako wapi? Tanzania. Mtu akikaa na wewe anahisi yuko wapi? Eti mzee wangu. Leo watu wakikaa na sisi
Mara nyingi watu wanahisi kama wako jehanamu kwa sababu ya maisha tunayoishi.
na hapo tutajidanganya tunaenda mbinguni. Hakuna mbingu ya namna hiyo. Lakini Yesu, watu waliokaa naye jirani walijihisi hapa niko mbinguni. Sasa ikiwa leo mtu akikaa na sisi hajihisi hali hiyo, hatutaokolewa na mbinguni hatuendi. Unajua kitu ambacho kinahitajika ili tuishi maelekezo ya Mungu ni cha namna kidogo tu, lakini kinahitajika kujisalimisha. Yaani kujisalimisha kabisa kwa Kristo, alafu yeye aishi ndani yetu. Sasa unajua kwenye kipindi cha watu wa gharika, na Yesu alisema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake nani? Mwana wa Adamu. Wakati wa gharika Nuhu alihubiri na ujumbe wake ulikuwa ni wa kweli. Ukisoma Wazee na Manabii sura ile inayosema baada ya gharika ni sura ya 7, lakini Patriarch and Prophet ni 99 98. Inasema wakati wa gharika watu waliuona ujumbe wa Nuhu ni wa kweli, lakini ilihitaji kafara kubwa kujisalimisha kwa ujumbe ule. Sio kwamba alimuona ni muongo, walijua ni wa kweli kabisa, lakini waliwaza kwamba yani nitoe hela nikajenge safina milimani. Yani ni kukosa akili kiasi gani? Kwa sababu leo hata meli inajengewa wapi? Au sijui, sina uzoefu wa mitumbwi.
Meli inajengewa nchi kavu.
Meli nje kabisa, mbali,
Ndani ila kuna mashine, yaani kuna mashine za kuwepo wanajenga zikiwa pembeni pale, iko juu yake.
karibu na ziwa, lakini
Karibu karibu kabisa mwambao, yaani ni karibu kabisa na ziwa.
ni karibu, ila hii haikuwa karibu, ni nje kabisa ya mji, tena hakuna hata ziwa.
Ziwa.
Alafu na ni sio ndogo useme watu watabeba, ni kubwa kama mlango tu wa kufungia ile safina. Watu walioingia ndani ya safina wanane hawakuwa na uwezo wa kuubeba. Unajua Nuhu anapewa maelekezo ya kutengeneza mlango ambao hata wao na familia yake wasingeweza kuunyanyua wafunge. Hiyo inatupa taswira gani? Kwenye kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 7 na wa 8. Mjumbe wa Mungu anasema, tazama nayajua nini matendo yako, nimekupa mlango ambao umefunguliwa wapi? Mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Unajua hakuna mwanadamu atakayemzuia mwanadamu kumwendea nani? Kwani Nuhu aliweza kufunga ule mlango? Yaani kwanza hata yeye na familia yake wasingeweza kuufunga. Kwa hiyo hakuna kisingizio watu wa kipindi cha gharika wangekitoa kwamba labda Nuhu alifanya njama akafunga mlango hatukuingia. Yeye hakuweza kufunga ule mlango. Ni mpaka malaika walipokuja wakafanyaje? Wakaufunga muda ulipofika. Mlango wa kupaingia patakatifu pa patakatifu uko wazi, na hakuna mwanadamu ataweza kumzuia mtu isipokuwa ni mwanadamu mwenyewe azamirie asiingie. Maana uwezo huo hauko kwa nani? Kwa wanadamu. Sasa ndichotaka kuonesha ni hiki kipindi cha gharika ambacho tumeambiwa itakuwa kama inavyokuwa hiyo hali itajirudia kama kwetu. Watu waliuona ujumbe wa Nuhu, wakausikiliza ujumbe wa Nuhu na wakauona ni wa kweli, lakini ilihitaji kujitoa kafara. Na tumesoma kwenye kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote kwenye sura ile ya kifungo na kifo cha Yohana, ni ukurasa wa 160. Tuliambiwa hivi, kila mfuasi, kila anayemfuata Kristo atavaa nini? Taji ya kafara. Kwa sababu itahitaji kujitoa kafara, kujisalimisha kabisa, halafu Kristo yeye ndiyo aishi, inahitaji kujitoa kafara. Na ndicho kitu ambacho kiliwashinda watu wa gharika, kiliwashinda Wayahudi.
Unajua wakuu wa makuhani na wale wapelelezi walioenda kumsikiliza Yesu wanarudi na maneno, hakuna mtu aliyenena kama nani? Kama huyu. Lakini walijitoa, waliona ujumbe ni wa kweli, lakini wakaona inahitaji kujisalimisha, yani kujisacrifice, kuishi kama alivyoishi Yesu. Kwanza hakuwa na nyumba,
Hajawahi kunena kama mtu kama huyu.
hajawahi kunena mtu kama huyu. Alafu anaangalia Yesu mwenyewe anavyoishi, hana pa kulaza nini kichwa chake, yaani nyumba yenyewe kwanza hana. Angalia, hivi kweli mimi leo nimezoea kuishi kwenye gorofa, nijitoe kiasi hiki? Wakaona haiwezekani. Na unajua historia inafanyaje? Inajirudia. Sasa imefika katika wakati wetu, na sisi tunaitwa kujisalimisha. Kama kila mmoja angejisalimisha kwa Kristo, moja, kungezidishwa nini? Upendo kwa watu wa Mungu. Nitaenda kusoma hapa. Lakini ni kwa sababu gani watu wa Mungu tunakosa kupendana sisi wenyewe? Hatujajisalimisha bado kwa nani? Kwa Kristo. Hatujasulubiwa pamoja na nani? Na Kristo. Bado tunaishi sisi wenyewe. Na kama tutaishi sisi wenyewe hatutaokolewa. Tutaimba amenificha, tutaimba jina lake Yesu tamu, tutaimba tunaenda Zayuni, lakini Mungu anahitaji tuende. Na kila ambaye atakubali neema ya Kristo ataenda. Sikiliza. Kujitoa kafara, huruma, upendo vinavyodhihirishwa katika maisha ya Kristo vinapaswa vionekane tena katika maisha ya mtendakazi wa Mungu. Kitu cha kwanza, kujitoa kafara. Hicho kilidhihirishwa katika maisha ya nani? Ya Kristo. Aliacha enzi na utukufu, akajitoa, akaishi namna ya mtumwa hata mauti ya msalaba. Na ukisoma Desire of Ages sura ya 78 inakuja, yes, ni sura hii ya 45. Alafu ni maelezo ya juu tu hapa. Aya ya juu yake inasema msalaba ulikuwa ni, ngoja nisome tu maneno machache hapa. Anasema msalaba ulikuwa unahusianishwa na mamlaka ya Rumi, ilikuwa ndiyo njia ya kutekelezea kifo cha kikatili zaidi na cha kudhalilisha zaidi kuliko vifo vingine vyote. Lakini Yesu alikubali kujitoa kwa kifo hicho cha kikatili na cha kudhalilisha kuliko vifo vingine vyote, kujitoa kafara. Kitu kingine anasema huruma. Yesu alikuwa na nini? Na huruma, na sio ya kuigiza. Na utakuja kuona tulizungumza upole asubuhi. Upole huwezi kufanyaje? Kuigiza. Utaigiza, kuna muda utafika utashindwa. Yaani sio upole tu, tabia huwezi kuigiza. Yaani kama utahitaji mtihani mkubwa sana ni kuigiza kitu gani? Mahali fulani walikuwa wanazungumza watu na watu wenyewe, ilikuwa mahali fulani. Sasa mmoja alikuwa anatamani kumuiga mwingine, lakini akamwambia mimi kila nikitamani kufanya hivi nashindwa, kwa sababu hauwezi kuigiza, ni mpaka ukubali kitu kingine kikudrive. Sasa kwa kusema hivyo, si kwamba mwanadamu anafanywa kuwa robot. Sawa sawa, tunasikilizana kweli? Unataka kuondoka. Sio kwamba mwanadamu anafanywa kuwa nani? Kuwa robot. Ila Kristo anahitaji utayari wetu. Tukisha kuwa tayari tu, yeye anaanza kuingia katika nia. Kwenye kitabu kile cha huduma ya uponyaji, weka tu hapo, tunarudi kuimalizia. Kwenye huduma ya uponyaji sura ile ya kwanza, sura ya kwanza aya ya kwanza na ya pili ambazo tulizisoma siku fulani. Kristo alipokuja ulimwenguni, kwa sababu alijua kabisa mwanadamu ni mgonjwa. Kwanza tu injini ambayo ni ya mwili, kichwa ni kibovu, yani kinauma. Sasa Kristo anakuja kwa lengo moja. Sikiliza, anasema Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa katika ulimwengu huu kama mtumishi asiyechoka ili kukidhi hitaji la nani? La mwanadamu.
Yeye aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Hivi tunasikiliza vizuri? Hebu tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, asante kwa sababu uwezo wako unaendelea kutenda kazi, tujalie amani ili tuweze kusikia sauti yako. Naendelea kualika uwepo wako mahali hapa, na asante kwa sababu wajumbe wako kutoka mbinguni wako pamoja nasi. Zungumza nasi tunapoendelea kujifunza kiini cha matatizo yote yanayotukabili na yanayokabili afya zetu za kiroho. Na kwa sababu tunajiandaa kukutana na wewe, tunaomba ututibu, tusaidie ili tuweze kuokolewa. Lainisha mioyo yetu, tuendelee kusikia ujumbe wako ili tujiandae kwa ajili ya marejeo ya mwanao mpendwa Yesu Kristo yaliyo karibu sana. Ni kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo tunaomba tukishukuru. Amen. Na kitabu cha Nuru kwa Kanisa kiko wapi? Ninakihitaji. Nuru kwa Kanisa kiko wapi? Kiko wapi? Hichi hapa. Hichi hapa. Kitabu cha Nuru kwa Kanisa tutakisoma mahali fulani. Turudi katika kitabu chetu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Bado kuna mahali sijapasoma. Anasema alituonyesha Kristo alikuwa katika hali ya kujitoa nini? Kafara. Lakini alikuwa na nini? Huruma. Lakini alikuwa na nini? Upendo. Na anasema hivyo vilivyodhihirishwa katika maisha ya Kristo vinapaswa vionekane tena katika maisha ya mtendakazi wa nani? Wa Mungu. Sasa tunaweza kusema hivi, hakuna mtendakazi wa Mungu ambaye moja hatajitoa kafara. Na Yesu alisema wazi, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kitabu cha Yohana 10 mstari wa 11 mpaka 13. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, kujitoa kafara. Lakini anasema ataipaswa kuwa na huruma. Wakati huo Yesu ndiye anayetajwa mwenye huruma. Na akiwa ndani yetu ni lazima ile roho yake ni lazima itazilishwa katika nini? Tabia zetu. Lakini alikuwa na upendo. Unajua kwa asili wanadamu hatuna upendo. Hakuna mwanadamu mwenye upendo. Ukisoma kitabu cha Adventist Home sura ya 7 inasema yule ambaye amekuwa connected na mbingu kupitia upendo wa Mungu ule unaotiririka ndani yake utaonekana wapi? Ulimwenguni. Utaenda kusoma sura ya 7 ya kitabu cha Adventist Home. Anaendelea kusema kwa kuwa mtu atakaye kuponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Ubinafsi ni kifo. Jamani, tumesikia haya. Ubinafsi ni kitu gani? Ni kifo. Unajua kile ambacho kinasumbua kwa Adventista wa Sabato na Wanamatengenezo duniani wote ni kitu gani? Ubinafsi. Na hichi kinatajwa ni kifo. Sijajua kama kuna sentensi fupi nyingine kwenye hichi kitabu. Nayoifahamu ni hii, labda na historia inajirudia. Historia inajirudia. Lakini hii inasema ubinafsi ni kifo. Na kinyume cha ubinafsi nini? Upendo. Na wakati mitume walipokaa kwa pamoja, kitu alichoshughulikia kukiondoa ni nini? Ubinafsi, ambacho ni kifo.
Na ni kifo kweli, maana Anania na Safira alifanyaje? Walikufa. Anasema hakuna kiungo chochote cha mwili ambacho kingekuwa hai ikiwa kingejifungia huduma chenyewe peke yake. Na tunaambiwa kwamba sisi wa Kristo tu viungo, lakini tunaujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Lakini leo jicho linataka kukaa lenyewe, masikio yanataka kukaa yenyewe, kichwa kunataka kujitenga chenyewe, miguu inataka kujitenga kukaa yenyewe. Hapo kuna kujenga mwili wa Kristo? Haiwezekani. Na ni nini kinazuia? Bado hatujasulubiwa pamoja na nani? Na Kristo. Lakini mjumbe wa Mungu anatuambia tujiandae kukutana na Bwana wetu. Counsels for the Church. Nuru kwa Kanisa, sura ile ya 3. Nini hasa ambacho tunahitajika kukifanya? Kuna mambo mengi ya msingi ambayo tunaweza tukajifunza. Unajua, wakati fulani unaweza tukajifunza tukajua vitu vingi sana vya kiunabii, lakini tusiokolewe. Soma Shuhuda kwa Kanisa hiyo ya 5, kurasa wa 213 aya ya 3, ambayo ilikuwa ikituonesha kwamba wale ambao hawatatiwa nini? Muhuri wa Mungu. Inasema kuna wale hata miongoni mwa watunza Sabato ambao hawatatiwa nini? Anasema waliujua ukweli, walihubiri ukweli kwa wengine, walijua kila kipengele kinachohusiana na imani yetu, lakini walikosa nini? Walikosa, anasema walikosa matendo yaliyolingana na imani yao. Na unajua imani ya kweli inapimwa hapo. Leo kuna imani nyingi sana, lakini imani ya kweli ni ile ambayo imani na matendo vinafanana. Kwa sababu tumeambiwa kwenye kitabu kile cha Warumi 1 na mstari wa 10 na ngapi? Sionei haya Injili.
1:16.
Hebu linukuu. Warumi 1:16 inasemaje?
Maana sionei haya Injili.
Ehe.
Kwa ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
Kwa maana sionei haya Injili. Kwa sababu gani? Ni uweza wa Mungu uletao hiyo ni Injili. Sasa ili kusema kwamba ninaiamini Injili ya Kristo, ni lazima ifanyike kuwe uweza wa Mungu ndani yangu ulete nini? Wokovu. Imani na matendo kulingana. Kwenye kitabu hiko cha Nuru kwa Kanisa sura ya 3 aya ya 1 anasema, niliona kuwa haitupasi kuahirisha kuja kwa Bwana. Malaika amesema, jitayarisheni kwa kile kinachoujia ulimwengu. Unajua kuna kitu ambacho kinaujia nini? Ulimwengu, ambacho tunaambiwa kwenye Matukio ya Siku za Mwisho aya ya 1 sura ya 1. Mataifa yanaangalia, viongozi wa serikali wanakiangalia kwamba kuna kitu fulani kinakuja, lakini hawajui. Hata wanasayansi wanavyotafuta kwenye kompyuta zao wanaona kuna jiwe linakuja, lakini wanaishia kusema hilo jiwe hatulijui. Lakini sisi kwa kusoma Biblia tunajua hilo jiwe ni nani? Hilo jiwe ni nani?
Yesu.
Tuko pamoja? Tulijifunza juzi na ndugu zetu wamesema sio Yesu, ila lile jiwe ni Yesu. Soma Tumaini la Vizazi Vyote. Lile jiwe ni nani?
Yesu.
Hatutaenda mbali, ila unatafakari kidogo. Lile jiwe linakuja kuponda nini? Kuponda nini? Kuponda vidole. Halipondi sanamu.
Vidole vya sanamu.
Lile jiwe linakuja kuponda vidole vyenye mchanganyiko wa nini? Udongo na chuma. Swali, hiyo sanamu ipo? Hiyo sanamu ipo? Ukisoma Roho ya Unabii inasema sanamu ya Nebukadneza inalinganishwa na sanamu ya mnyama. Tuko pamoja? Sasa kama jiwe physical, sanamu physical kubwa haipo. Jiwe physical kubwa linakuwepo. Tuko pamoja? Sasa tunajua Kama sisi tunajua wanasayansi wanajifunza kuona kwamba kuna jiwe linakuja, lakini lile jiwe ni Yesu. Na tunajua mchanganyiko wa chuma na udongo unakuja kulinganishwa na muunganiko wa dini na serikali. Sanamu ya nini? Ya mnyama. Dini kuungana, na baada ya dini kuungana kama alivyofanya kipindi cha Herode. Herodia akaungana na nani? Na binti yake. Alafu kwa muungano wao akaenda kuungana na Herode kwenda kumtesa nani? Yohana Mbatizaji. Tuko pamoja? Lile jiwe ni Yesu. Anasema hivi, hebu matendo yenu yapatane na imani yenu. Nikaona kuwa moyo hauna budi kukazwa kwa Mungu, na ya kuwa mvuto wetu wapaswa kuonyesha habari za Mungu na za neno lake la kweli. Hatuwezi kumheshimu Bwana tukiwa ovyo, tusiojali. Hatuwezi kumtukuza tukiwa tunakata tamaa. Tuhitajiki kusafiri mapema. Hatuwezi kumheshimu Bwana tukiwa ovyo, tusiojali. Hatuwezi kumtukuza tukiwa tunakata tamaa. Katika mapambano yote ambayo Bwana ataruhusu tupambane nayo, hatuhitajiki kukata nini? Kitabu cha Maandiko ya Awali sura ya 7. Early Writings chapter 6 inatuambia kwamba ingawa majaribu ya shetani ni makali.
Nuru Safarini ukurasa ngapi mzee?
Nuru kwa Kanisa ni ukurasa wa 44. Unaweza ukaandika sura ya 3 Nuru kwa Kanisa, ukurasa wa 44 kwa nakala hizi, maana kuna kutayarisha njia. Kutayarisha njia kwa wale wanatumia kutayarisha njia ni sura ya 3. Kwa wale wanatumia Nuru Safarini ni sura ya 3. Vyote hivyo vina jina hilo hilo, Counsels for the Church. Anasema hivi, hatuna budi kufanya bidii kwa ajili ya wokovu wa roho zetu na kuwaongoa wengine. Jambo hili halina budi kupewa umuhimu wa kwanza, ndipo mambo mengine yafuate. Jambo gani? La kulinganisha kile tunachokiamini na kile tunachokiishi. Sasa swali, je, kile ambacho tunakiamini na kile ambacho tunakiishi vinafanana? Vinalingana? Yaani kile ambacho tunadai kukiamini na kile ambacho tunakiishi vinalingana? Havilingani. Na hapo hakuna tunakoenda mpaka turudi kule. Kwa nini havilingani? Ni kwa sababu tunaenda kwa sifa zetu wenyewe za kudai tunamtafuta Mungu kila siku, tunaomba kila siku, na kuwahi ibada asubuhi kila siku na jioni kila siku, maombi kila siku, na kutafuta njia za Mungu, lakini tunasahau ni lazima tusulubishwe pamoja na Kristo. Alafu tuende pamoja na nani? Na Kristo. Sasa kumbeba Kristo ili tuende naye, lazima tudhihirishe kujitoa kafara. Ni lazima tudhihirishe huruma. Ni lazima tudhihirishe upendo. Unajua hakuna mtu ambaye haliudhiwa kama Yesu. Yupo? Hakuna mwanadamu ambaye alijaribiwa kwa majaribu makali kama Yesu. Lakini katika majaribu yote ya kuudhiwa hakuudhika. Na hakuwahi kumchukia na kumkasirikia mtu. Yeye alitafuta mara zote kuwa kama mpatanishi wakati wote. Lakini leo sisi tunavyokosa sifa hizi ni kwa sababu Kristo hayuko wapi? Ndani yetu. Kitabu kile cha Pambano Kuu. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 405. Mjumbe wa Mungu anazidi kutuonyesha namna gani Waadventista wa Sabato kwa makundi yote yaliyopo Wanamatengenezo, lakini kuna kitu tunakikosa. Kile tunachokiishi hakilingani na tunachokiamini. Kwa sababu gani? Na hilo ndio nini? Ndio tatizo. Tahubiri unabii asubuhi mpaka jioni, Lakini na ulimwengu wa leo unaangalia tunachokiishi. Unajua nilitembea na ndugu zetu mahali fulani, tukawa tunaenda. Sasa kile kijiji mimi walikuwa wananifahamu kama ni mtu wa namna gani. Tulitembea nao sasa, wakati wanasalimiana nao wakawa wanampa nini? 5, ndio? Na wao wakawa wanakubali. Baada ya kumaliza wakawa wananiita, wanasema hao mbona wauni tu. Kwa hiyo ikabidi kusema nyie achane nao, tukaondoka. Lakini wengine wanaona ni jambo dogo. Na mtu anakuja anakupa 5. Mimi huwa sikubali. Hata kama ni mtu gani, mimi nitanyosha nini? Kama hataki basi sio lazima. Sasa nimekuja kugundua kumbe hao watu hawajatuambia kama wamekubali imani, ila tumejifunza nao sana. Wakawa wanasema huyu bado sio mcha Mungu huyu. Kwa hiyo ulimwengu wenyewe unaangalia tunacho kiishi. Wamechoka kuangalia tunachokiongea, maana tunaongea sana. Na tunasahau Yesu alisema kila neno tunaloliongea tutalitolea hesabu. Unajua kuna wakati lazima ufikirie kila neno. Yaani hii ni kwamba kila neno ambalo unalizungumza ni lazima uwe na uwezo wa kulitetea wapi? Yaani kila ambalo linatoka mdomoni ni lazima uwe na uwezo wa kulitetea kwa kupitia Biblia. Hiyo ndio inachomaanisha Yesu alichokizungumza kwenye Mathayo 12 mstari wa 36. Kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya. Kwa hiyo ni lazima ulitetee. Umeongea hivyo, imeandikwa wapi? Lakini tukiwa na Kristo ndani yetu hilo linafanyaje? Linawezekana. Sikiliza Pambano Kuu inavyosema kwenye sura ile ya sura ya 28 na ukurasa wa 405. The Great Controversy page 489. Anasema kwenye aya ya kwanza, afichaye dhambi zake. No. Naomba turudi ukurasa wa 403. 403 aya ya pili. Anasema kwa kadiri sifa za sura ya mwonekano wa uso zinavyonakiliwa kwa usahihi bila kukosea katika pleti ya msanii iliyonakishiwa, ndivyo pia tabia inavyoelezwa kinaganaga katika vitabu vya mbinguni. Hata hivyo, ni wasiwasi kidogo kiasi gani inayoonyeshwa kuhusiana na kumbukumbu hiyo itakayokabiliana na uchunguzi wa viumbe wa mbinguni. Yaani pamoja tuna, yani kinaganaga. Yaani hakuna kipengele kinaachwa. Kila kipengele kinachukuliwa, kila kipengele kinachukuliwa. Lakini sisi tunaonyesha wasiwasi mdogo mdogo sana. Anasema katika pazia, kama pazia ingeondolewa linalotenganisha ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana, na wana wa wanadamu wakatazama jinsi malaika anavyoandika kila neno na kila tendo ambalo ni lazima wakutane nalo tena katika hukumu, ni maneno mengi kiasi gani ambayo yanatamkwa kila siku yangebaki bila kutamkwa, na ni matendo mengi kiasi gani yasingetendwa. Na unajua tukiwa tunaongea vitu vingi ni kwa sababu kichwani hakuna vitu, hakuna vitu vingi. Tuko pamoja?
Kweli.
Yesu hakuwa mzungumzaji sana, ila alikuwa na vitu vingi vya kuongea. Lakini ni kwa sababu gani hatujazingatia kile alichokisema Zaburi 119 mstari wa 11, ambapo amesemaje? Moyoni mwangu nimefanya nini?
Nimeweka neno lako.
Yesu muda mwingi aliutumia kwa kazi hiyo. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi vitu ambavyo alikuwa akivizungumza vimeandikwa, kwa sababu kichwa chake kilijaa hivi. Kilijaa hivi vitabu kikitoka huko. Kwa hiyo utajikuta unazungumza vitu ambavyo viko wapi? Viko humu. Na ndicho Yesu alichokuwa akikifanya. Kwa hiyo kwa muda huo ni lazima tuwe na muda wa kuchunguza nini? Maandiko na maombi, kama ambavyo tuliona asubuhi. Na ni nia ya shetani kuzuia tusiwe na muda wa kuchunguza maandiko, tusiwe na muda wa kuomba na kutafakari.
Tuendelee katika kitabu hiko cha Pambano Kuu. Utumiaji wa kila kalama utachunguzwa kwa makini sana katika hukumu. Tumetumiaje mtaji tuliokopeshwa na mbingu? Na haya ni maswali ambayo nakumbuka siku moja tuliangalia. Maswali ambayo kila mwanadamu ni lazima ataulizwa. Kuna mtaji tumekopeshwa na nani? Na mbingu. Tumeutumiaje? Na tukaona kwamba cha kwanza sisi hatuna uzima. Kwa hiyo tumekopeshwa nini? Uzima. Tunautumiaje uzima tulionao? Je, kwa utukufu wa Mungu au kwa utukufu wetu wenyewe? Lakini tunapaswa kuutumia kwa namna gani? Anaendelea kusema, je, Bwana wakati wa kuja kwake atapokea kilicho chake mwenyewe pamoja na faida? Je, tumezitumia vizuri nguvu alizotukabidhi katika mkono na moyo na akili kwa ajili ya utukufu wa Mungu na mbaraka kwa ulimwengu? Tumeutumiaje muda wetu? Muda, kalamu yetu, kalamu tumeandika vitu gani? Sauti yetu, fedha zetu na mvuto wetu tumevitumiaje? Vyote hivyo tunafanyaje? Vinaulizwa. Anaendelea kusema, tumefanya nini kwa ajili ya Kristo katika nafasi ya watu maskini, wenye taabu, yatima na kwa wajane? Mungu ametufanya kuwa maghala ya nini? Ya neno lake takatifu. Kwa hiyo tunajua leo ulimwengu una njaa ya neno. Na kitu kibaya zaidi, ujumbe ukiwa sio wa kweli haushibishi. Hata kama utasikiliza kuanzia asubuhi mpaka usiku, bado hautafikia hitaji la nini? La moyo, kwa sababu ni ujumbe ambao Kristo hayupo ndani yake. Na hili kufikia moyo ni lazima Kristo ndiye mwenye uwezo wa kutibu majeraha ya wapi? Majeraha ya wapi? Ya moyo. Twende kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ili nisije nikaongea alafu vitu havipo. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 331. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 331 kama sijainukuu vibaya. 331 kama sijainukuu vibaya. Naona ni kama nimeisahau. Anyway, 300. 335. Tufike hapo 335 katika aya ile ya 4. Lakini tunapaswa kusema, sikiliza, lakini Kiswahili, English 441 itakuwa ni sura ya 48, nani aliye mkuu? Lakini tunapaswa kuyasema maovu kwa mtu yule yule aliyeyatenda. Hatupasi kulifanywa kuwa suala la kutolea maoni na ukosoaji miongoni mwetu wenyewe, wala hata baada ya kuliambia kanisa hatuna uhuru wa kuwasimulia wengine. Kujua makosa ya Wakristo kutakuwa sababu ya walimwengu wasioamini kujikwaa, na kwa kutazama katika mambo haya sisi wenyewe tunaweza kupata madhara, maana kwa kuona tunafanya nini? Tunabadilishwa. Tunapotafuta kusahihisha makosa ya ndugu, Roho wa Kristo itatuongoza kumfunika mtu huyo kwa kiasi kikubwa iwezekanavyo dhidi ya ukosoaji hata wa ndugu zake wenyewe. Na ikiwa hivyo, ni kiasi gani tunatakiwa kufanya dhidi ya ukosoaji wa ulimwengu usioamini? Naona ni kitu kingine. Anyway, tutaisoma wakati mwingine, ambayo inasema Kristo ndiyo mwenye uwezo wa kufikia mahitaji ya moyo. Ni katika sura hiyo hiyo ya 48. Kristo ndiye mwenye uwezo wa kufikia nini? Moyo. Sasa ujumbe ambao hauna Kristo ndani yake, haijalishi utausikiliza siku nzima, lakini hautaweza kufikia mahitaji ya moyo, na mwanadamu bado atakuwa katika uhitaji wa njaa. Sasa mjumbe wa Mungu anatuambia Mungu ametufanya Waadventista wa Sabato kuwa maghala ya neno lake takatifu.
Tumefanya nini na nuru ya ukweli tuliyokabidhiwa kwa ajili ya kuwafanya watu kupata wokovu? Tunajua tumepewa nuru, lakini swali, tumeifanyaje kwa ajili ya kuwasaidia watu wapate nini? Wokovu. Nuru ambayo unayo hata kama ni ndogo, unajua haihitaji kujua vitabu vingi ili uanze kumsaidia hata mwingine kumjua Kristo. Kitu kidogo ambacho kile kile unakifahamu, unakitumia hicho hicho ili kumfikia nani? Yule anayemhitaji Kristo. Nuru ndogo ambayo unayo hiyo hiyo Kristo anahitaji uitumie kwa ajili ya kumfikia mtu mmoja. Lakini tunauliza, tumeitumiaje nuru ambayo, nuru na ukweli tuliokabidhiwa kwa ajili ya kuwafanya watu kupata wokovu? Kujidai tu kumwamini Kristo hakuna maana yoyote. Yaani kujidai tu kwamba ninamwamini Kristo hakuna maana mpaka nini kifanyike? Turudi kwenye Nuru kwa Kanisa, inasema hebu imani yenu ifanane na nini? Na matendo yenu. Kwenye kitabu cha Yakobo, jua roho ya unabii inaenda sambamba na Biblia. Kwenye kitabu kile cha Yakobo sura yake ya 2, Mtume Yakobo anakuja kutufafanulia zaidi kitu hiki, tena kwa lugha ambayo inaeleweka na ni ngumu zaidi. Na unajua hili ndiyo tatizo linalotusumbua kama Waadventista wa Sabato. Tukaenda tukakimbia kote, lakini kama hatutakaa katika kipengele ambacho kitatufanya imani yetu ilingane na matendo yetu, hakuna mahali tutaenda. Kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 2 na mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Sikiliza, nalinganisha na hiki nilichokisoma huko. Anasema kujidai tu kumwamini Kristo hakuna maana yoyote. Unaona vile vinavyopatana na Biblia? Twende pamoja. Isipokuwa tu kuwa na upendo unaoonyesha kwa njia ya matendo ndiko kunakohesabiwa kufaa. Mtume Yakobo anauliza, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Kwa sababu tumeimba kwenye huo wimbo na tutauimba tena, ili wakati wa kuimba tutauelewa vizuri. Tumeimba huo wimbo kwamba Yesu, sikumbuka kama nitanukuu vizuri neno ambalo nilikumbuka, naona limekimbia tena. Imani tu peke yake haiwezi kumwokoa mtu. Tunaokolewa kwa imani. Kwenye Waefeso 2:8 nasema kwa maana tumeokolewa kwa neema kwa njia ya nini? Ya imani, si ndivyo? Lakini kwa nini mjumbe wa Mungu anatuambia imani peke yake inaweza kumwokoa? Kwa sababu kwenye kitabu kile cha huo wimbo anasema nimepokea nini? Nimepokea ukamilisho. Si ni ukamilisho, hebu ngoja nione tu neno moja hapa ambalo natamani kulisoma hapa. Anasema maisha kamili nimeyapokea. Maisha kamili. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili 7 mstari ule wa Wakorinto wa pili 5 mstari wa 17. Anasema mtu akiwa ndani ya nani? Ya Kristo. Ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Sasa mjumbe wa Mungu anavyotuambia imani peke yake haiwezi kumuokoa mtu ni kwa maana hii. Kristo anapokuwa ndani yetu ni lazima kutatokea nini? Badiliko. Kwa sababu Kristo anakuja kusafisha ugonjwa, unyonge na nini? Na dhambi ambavyo vilikuwa ndani yetu kabla hatujamjua yeye na kabla hatujampokea yeye. Kwa hiyo imani ya Kristo itamuongoza huyu anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kutenda matendo ya nani? Ya Kristo. Ndio maana imani peke yake haitaweza kumuokoa mtu. Ni lazima ilingane. Mtawatambua kwa matunda yao. Ni lazima ilingane na kile ambacho Kristo alikifanya katika ulimwengu huu. Maana sisi ndio mabalozi wake.
Sikiliza, anaendelea kusoma hapa. Imestop. Hata hivyo ni upendo peke yake ndio unaofanya tendo lolote liwe la thamani mbele za mbingu. Lolote linalofanyika kwa upendo, hata lionekane kuwa dogo sana katika kipimo cha wanadamu, linakubaliwa na lina thawabu kwa Mungu. Ubinafsi wa watu uliofichika usimama ukiwa umewekwa wazi katika vitabu vya mbinguni. Kuna kumbukumbu za majukumu ambayo hayakufanywa na wanadamu, hayakufanywa kwa wanadamu wenzao, na za usahaulifu wa madai ya Mwokozi. Naona kumbe hata kusahau ni kosa. Kujificha macho ulale. Hata kusahau madai ya Mwokozi ni kosa na yanawekwa kwenye kumbukumbu. Anasema wataona pale jinsi ambavyo mara kwa mara walitoa kwa shetani muda wao, mawazo na nguvu ambazo ni mali ya Kristo, lakini vyote tumevitoa kwa shetani. Sasa ni kuchagua, tuendelee kuvitoa kwa shetani? Hapana. Tuendelee na kitabu cha Yakobo. Anaendelea kusema maneno haya: ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Manake hata Kristo alipokuja kujifunza na watu alitazama pia mahitaji yao ya nini? Ya mwili. Mtu unamhubiri sana, lakini kama hana chakula, hana nguo, hata kusikiliza. Kwa hiyo ni lazima utaangalia kile ambacho anakihitaji hata kimwili. Fungu lile la 17 anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Kwa hiyo imani kudhihirisha kwamba nina imani ya Kristo, tunaidhihirisha kwa njia ya matendo ya nani? Ya Kristo. Hauwezi kuwa na imani ambayo haina matendo. Na anakuja kufafanua kuonyesha kitu, anasema kwenye fungu la 18, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, kama sisi tunavyoamini. Hatuamini utatu. Mungu ni nani? Ni mmoja. Anasema watenda vyema, mashetani nao waamini na kutetemeka. Kumbe mashetani wenyewe wana imani, tena wanatetemeka. Sisi huenda hata tujawahi kutetemeka tunaposikia neno la Mungu. Lakini nini mashetani wanakikosa? Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Mashetani wanaamini Mungu ni mmoja. Hawaamini kwamba kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho. Wanaamini Mungu ni mmoja na kuna mwana wa Mungu na Roho wa Mungu. Lakini kwa nini imani yao haihesabiwi kuwa inafaa? Hailingani na kile wanachokifanya. Kwa hiyo imani isiyolingana na matendo ni imani ya nini? Ya mashetani. Na hizo ndizo imani ambazo Waadventista na Wasabato na Wanamatengenezo wengi tunazo. Ni imani ambazo hazilingani na kile tunachokifanya, na hizo ni imani za mashetani. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5 liko wapi? Volume 5, Shuhuda kwa Kanisa. Tunapoenda mwisho wa somo letu. Gombo la 5 liko wapi? Hii, aha, kumbe niko nayo jirani. Shuhuda kwa Kanisa volume 5 ukurasa ule wa 189. 180 na 190. Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 190. 190 aya ya kwanza kabisa. 190 aya ya kwanza kabisa iko wapi? Hii hapa. Anasema hivi, baadhi wanaodai kuwa wasemaji wa Mungu wanaikana imani katika maisha yao ya kila siku. Wanawasilisha ukweli muhimu kwa watu, Lakini ni akina nani wanavutiwa na ukweli huu? Na ni watu ambao tunadai kumwamini nani? Tunadai kumwamini Kristo. Lakini kila siku tunaikana nini? Imani yetu. Na tunauwasilisha ukweli muhimu, ujumbe wa malaika yule watatu. Lakini mjumbe wa Mungu anauliza, ni nani anayefanyaje? Ni akina nani wanaovutiwa na ukweli huu? Akina nani wanaosadikishwa dhambi? Watu wanasikiliza, lakini mjumbe wa Mungu anasema ni akina nani wanasadikishwa? Anaenda kutaja sababu. Wasikilizaji wanajua kuwa wale wanaohubiri leo, kesho watakuwa wa kwanza kujiunga katika raha. Kiingereza kinaenda vizuri, katika anasa, starehe na mizaa. Anaendelea kusema ushawishi wao kutoka kwenye mimbari hutuliza dhamiri ya asiye na toba na kusababisha huduma kudharauliwa. Wao wenyewe wamelala ukingoni mwa ulimwengu wa milele. Damu ya Roho iko juu ya mavazi yao. Na hao ni watu wanaohubiri ukweli muhimu wa lini? Wa leo. Lakini kwanza sisi wenyewe tumechapa usingizi. Watu wanasikiliza, ni kama kwenye kitabu cha Evangelism sura ya 157. Mjumbe wa Mungu alikuwa anaelezea kwenye sura ile inayosema muonekano wa watendakazi wa Injili. Katika kipengele vile vichwa ambavyo nasema vimeongezwa, inayosema the pride of dress stumbling block to the unbelievers, kiburi cha mavazi ni kikwazo kikuu cha kwa wasioamini. Akazungumza pale jinsi ametolea mfano wa uvaaji wa wanawake wanavyovaa. Anasema watu wanasikiliza ukweli na kuvutwa na ukweli, lakini wanakuja wanaangalia jinsi dada zetu wanavyovaa, alafu anahitimisha kwa kusema ikiwa watu hawa wanaamini kwamba Kristo anakuja upesi, moja, watakuwa wamedanganyika. Maana wanaamini Kristo anakuja upesi, lakini wanaishi kama sisi tunavyo. Alafu anahitimisha kukataa ujumbe. Ni kitabu cha Evangelism sura ya 147. Kwa hiyo kile ambacho Kristo anakihitaji kutoka kwetu leo ni kuwa na imani inayolingana na nini? Na matendo yetu. Na hilo litawezekana mpaka pale tutakapokubali tusulubiwe pamoja na nani? Na Kristo. Na ni hitaji kubwa kwa Wanamatengenezo na Wasabato katika siku hizi za mwisho. Pasipo kufanya jambo hilo hatutaweza kuokolewa, hatutaweza kuwekwa muhuri wa Mungu, hatutaweza kupiga hatua yoyote katika maisha ya kiroho. Na kila mmoja ni lazima afanyie kazi yeye mwenyewe wokovu wake. Kwenye kitabu hiko cha Shuhuda kwa Kanisa, ni ukurasa wa 189. Ni nukuu ambayo nilinukuu siku fulani, lakini leo naomba niisome. Ni kila mmoja, unajua kila mmoja angekuwa ni wakala. Kwenye kitabu hiki cha Shuhuda kwa Kanisa ukurasa ule wa 189. 189 aya yake ya 4. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyosema. Unajua kama kila mmoja angekuwa ni wakala yeye binafsi, kwanza kuhakikisha ya kwamba kama ni sehemu tuko pamoja kunakuwa na umoja. Yaani kila mmoja atamani jambo hilo, lingewezekana. Lakini ikiwa ni mzigo wa mtu mmoja kuhitaji mafanikio katika kanisa, mafanikio katika familia, mafanikio katika jamii, hiyo haiwezekani. Ni lazima kuwe na imani ya mtu mmoja mmoja. Unajua Mzee Mgasa akiwa na roho ya Kristo, mimi nikiwa na roho ya Kristo, Paul akiwa na roho ya Kristo, kunakuwa na kugombana hapo? Yaani ukiona kunakuwa na kuna mvutano mahali fulani, ujue kuna roho mbili zinashindana. 189 Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 aya yake ya 4 anasema, je, ni akina nani huko Battle Creek ambao ni waaminifu na wa kweli? Hebu waje upande wa Bwana endapo tunataka kuwa katika nafasi ambayo Mungu anaweza kututumia, lazima tuwe na imani na uzoefu binafsi. Ni yale ni lazima.
Kama tunahitaji kuwa katika nafasi ambayo Mungu anahitaji kututumia, ni lazima tuwe na kitu kimoja, uzoefu na imani binafsi. Na hii ikiwepo, mambo mengi yanabadilika kabisa yani. Ila ni kwa sababu uzoefu mwingi umeegemezwa kwa wachungaji na shetani anakifanya hicho. Umeegemezwa kama ni watoto kwa wazazi. Jamani, msiabudu Mungu wa mzee Mgasa, msimwabudu Mungu wa mama pale. Kila mmoja mtafute Mungu kwa ajili yake mwenyewe. Na kuabudu Mungu kwa kuegemea mzazi, mimi nawaambia hiyo ni ibada ya sanamu. Sawa Lona? Hiyo ni ibada ya sanamu. Ni lazima kila mmoja atafute yeye mwenyewe kujua nini maelekezo ya Mungu. Kwenye Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa ule wa 271, tusome haraka hapo. Unajua naweza nikasema maneno mkazani ni ya kwangu. Mimi sitaki kuzungumza maneno ambayo hayapo. 271, Tumaini la Vizazi Vyote. Aya yake ya kwanza. Anasema, nasoma katikati ya mistari. Ndani ya wote walio katika mafunzo ya Mungu kunatakiwa kudhihirishwa maisha ambayo hayapatani na ulimwengu, desturi za ulimwengu, wala matendo ya ulimwengu. Na kila mmoja anahitaji kupata uzoefu binafsi wa kupata kuyajua mapenzi ya Mungu. Kila mmoja. Utaunganisha na ukurasa wa 405 wa Pambano Kuu, aya ya mwisho inayosema kazi ya matayarisho ni ya mtu binafsi. Hatuokolewi katika makundi. Ingawaje kuwa katika kundi fulani ambalo linaishi ukweli ni fursa kubwa sana ya wewe kujua nini? Kujua ukweli. Kuwa katika familia inayojua ukweli ni fursa ya wewe kujua nini? Ukweli. Na unajua katika siku hizi za mwisho vita kubwa ya shetani, sasa mzee Mgasa na mama, vita kubwa ya shetani katika siku hizi za mwisho inaelekezwa katika familia. Jamani, tuko pamoja? Unajua kanisa la kwanza kuanzishwa katika ulimwengu huu ilikuwa ni familia. Na shetani hahami hapo. Ukisoma kitabu cha Pambano Kuu sura ya 300, sura ya 30 ukurasa wa 321, anasema wakati tukiwa mbumbumbu wa mbinu na ila zake, adui huyu mwangalifu anakuwa katika mapito yetu kila nini? Kila dakika. Na anasema anaingiza uwepo wake katika kila shughuli ya nyumbani, sio sokoni, kila shughuli ya. Alafu anasema kwenye haya inayofuata anaingiza uvundo wake katika kila shughuli ya nyumbani. Anasema yeye yupo katika kuvunja na kubomoa familia. Hiyo ni kazi ambayo shetani ameianzisha tangu mbingu, tangu Eden, na ataiendeleza mpaka mwisho wa nini? Wa wakati. Lakini si kwamba Kristo ameshindwa, ila inahitaji uzoefu wa nini? Binafsi. Kila mmoja awe wakala. Tulisoma kwenye kitabu hiko cha maandiko ya awali sura ya 7 inasema hivi: sasa ni wakati wa kufarijiana na kutiana moyo sisi. Mzee wangu, jamani, msikimbie saa 5, msikimbie. Anasema sasa ni wakati wa kutiana moyo na kufarijiana. Unajua kama tungejua adui anayetuwinda ni huyu, adui ni Sasa kuna hatari, badala ya kuona kwamba adui wa kupigana naye ni yupi, utapigana na mtu ambaye sio nani?
mmoja.
Sio adui. Na hiyo ndio ni kama mchezo fulani, ukawashika mbwa wawili. Si nimeshika mbwa wawili hivi, ukapigiza vichwa hapo, ukapiga tena, alafu ukawaachilia. Hivi huyu mbwa atakuja kwangu? Wataanza kufanyaje? Kulaluana wenyewe. Lakini kumbe kama wao wenyewe wangekaa chini wakafikiria ni nani huyu, wakageuka kumpiga nani? Adui yao.
Ndivyo kwenye kitabu cha Pambano Kuu sentensi ya mwisho ya sura ya 30 inasema ukweli kwamba Kristo amefanyaje? Ameshinda. Unapaswa kuchochea ujasiri kwa wafuasi wake, kupambana kiume vita dhidi ya mwanadamu, dhidi ya nini na nini? Dhidi ya dhambi na shetani. Lakini sisi tunapigana wenyewe na ni vita ya shetani. Utaunganisha na Pambano Kuu 485 aya ya kwanza. Tumalizie hapa, alafu tutaimba huo wimbo, lakini kama kutakuwa na nyongeza pia itaruhusiwa. Kwenye hiyo Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 189 ambao niliishia sikuimaliza. Ni wale tu wanaomtumaini Mungu kikamilifu ndiyo walio salama sasa. Wanaomtumaini Mungu kikamilifu pasipo kutegemea utegemezi wao wenyewe. Unajua tunahitajika kufikia wakati wa kumtumaini Mungu, yani lolote liwalo, sawa. Kama alivyokuwa anafanya kwenye, ukisoma kitabu cha Ufunuo 14 aya ya kwanza, wale ambao wanamfuata mwanakondoo kila, yani akienda kwenye miba haya, akipita huku sawa, akipita huku sawa. Maana tumeambiwa ni lazima tutembee kwa kupita mahali ambapo yeye amepita. Hatupasi kufuata mfano wowote wa kibinadamu au kutegemea msaada wowote wa kibinadamu. Wengi wanaendelea kuchukua msimamo mbaya kila wakati na kupitia njia isiyo sahihi. Tukiuamini uongozi wao tutapotoshwa. Kwa hiyo ni lazima tumtumaini Mungu kikamilifu. Ni lazima tukubali kusulubiwa pamoja na Kristo. Na hilo linahitajika kuwa hitaji la kila mmoja. Hakuna mwanadamu ataokolewa kwa haki yake mwenyewe. Hakuna mwanadamu ambaye ataokolewa pasipo kuvikwa haki ya Kristo. Sitaki akatukimbia. Hakuna mwanadamu ambaye ataokolewa pasipo kuvikwa haki ya Kristo. Zile sifa zote zimetajwa katika Isaya ni sifa njema, lakini Mungu hakuzikubali kama ni sifa ambazo zinakubalika kwake. Ni lazima tuvikwe vazi la Kristo, tufichwe. Kuna neno nimetaja, amenifanyaje? Amenificha. Ukisoma kwenye kitabu cha Sefania 2 mstari wa 3 inakuja kutuambia huenda mkafichwa katika siku ya hasira ya nani? Unajua hata leo tunaenda country, wengine wanasema tafuta country yenye mapango na milima. Hakuna mahali utasema ujifiche. Unajificha wapi? Kuna jiwe ambalo leo shetani akiruhusiwa hawezi kuliondoa. Akiruhusiwa uwezo wake tu, mapepo akashindwa kulisogeza hilo pango. Au kuna pango ambalo shetani akiruhusiwa hawezi kuingia akukute huko. Hamna. Yaani kinachotuzuia sisi ni ulinzi wa Mungu kwetu. Lakini Pambano Kuu inasema wakati Mungu aliporuhusu shetani amguse Ayubu kwa dakika ngapi? Moja. Mali, watoto, nyumba, mashamba, mifugo kwa dakika hii. Tunahitajika kujiandaa wapendwa. Kristo yuko mlangoni. Lakini Nuru kwa Kanisa inatuambia hivi, wakati maisha ya Kristo yatakapoakisiwa ndani yetu mithili ya kuwa nuru ulimwenguni, ndipo tutakuwa tayari na tulio tayari kuhamishwa kutoka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo pasipo nuru ya Kristo kuwa nuru, kufanyika kuwa nuru ndani yetu, bado hatutakuwa nini? Hatutakuwa tayari. Na kila mmoja ni lazima awe balozi kwa mwingine. Kwanza tunahitajika kuombeana. Pale tunapohitajika kuonyana, tunaonyana. Ambapo unaona kabisa hili ni kosa. Lakini tukumbuke kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote inasema hivi, Kristo alionya, alisii, alitia moyo. Sasa ni lazima tuende katika vipengele ambavyo Kristo alifanyaje? Alifanya. Kuna muda aliwasii sana watu.
Kuna muda alionya na kupindua meza, lakini kuna muda alitia nini? Alitia moyo. Sasa sisi tusiye tukawa tunaonya muda wote, lakini tunasahau kuna wakati mtu anahitajika tu kutia moyo, anasonga mbele. Hata wengine hawahitaji kuonywa, akatiwa moyo tu akasonga mbele. Kwa hiyo tunahitajika kufanya matengenezo makubwa sana sisi tulio Wanamatengenezo. Ni lazima tukubali kuvikwa haki ya Kristo, kwa sababu wengi tunaenda kwa haki yetu wenyewe, na ndio maana mengi tunashindwa, kwa sababu tunapambana wenyewe na haitawezekana kabisa, haitawezekana. Ni mpaka tukubali Kristo apigane kwa ajili yetu, na hiyo inahitaji kujitoa kafara. Basi tusimame tuimbe huo wimbo, alafu tutaomba, alafu tutaruhusu nyongeza. Tusimame tuimbe huo wimbo ambao tulianza kuimba tena. Sasa tuimbe kwa tafakari, tukiwa tumetafakari kile ambacho kinatuonyesha uzuri na uhalisia wa wimbo huu. Jamani, mmechoka? Mmechoka? Haya. Anzisha key.
Tazame Yesu hana hatia, uhai wake akatoa, dhambi zangu nazo laana alichukua kanisafi. Amenificha, amenisafi, maisha kamili nimepata. Yote ya kale yamepita, amenificha kanisafi. Kwa sababu ya dhambi zangu aliumia msalabani. Sheria yake hukumu, Yesu nivike haki yako. Amenificha, amenisafi, maisha kamili nimepata. Yote ya kale yamepita, amenificha kanisafi. Ninakubali vazi lako, laki yako unayonipa. Ninakubali kuvua yangu, nafurahia kuishi nawe. Amenificha, amenisafi, maisha kamili nimepata. Yote ya kale yamepita, amenificha kanisafi. Upatanisho nimeupata kwa Kamili nimepata, yote ya kale yamepita, amenificha kanisafi.
Basi tuombe. Baba yetu mwema, Mungu unayetupenda, asante kwa neno lako ambalo umetufundisha. Umetuonya juu ya tabia zetu, lakini pia umezungumza na mioyo yetu. Watoto wako tunaanguka miguuni pako tukusihi, turehemu pale ambapo Baba tumekunyang'anya, na hata pale ambapo tumekuwasilisha vibaya, tunakusihi utusamehe. Na tunakushukuru sana kwa Roho wako ambao umeendelea kumweka ndani ya mioyo ya watoto wako ili azungumze na sisi na atuonye. Asante sana Baba yetu. Tunakusihi utubadilishe tabia yetu ziweze kufanana na wewe Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye pia ulimtuma ili aje atuokoe. Asante kwa sababu utafanya hivyo, na zaidi ya hapo tunakusihi pia utukamilishe katika tabia, usemi na fikra zetu zote. Miguuni pako tunaweka ombi hili kupitia jina pekee la mwanao Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen.